Tunafahamu challenges mnazozipata mnapoingia kwenye mashirika fulani fulani na serikalini kukagua. Fanyeni kazi yenu, msitishwe wala msiogope, kwa sababu hapo ndipo mahali pekee sisi ndani ya serikali na watendaji tunajirekebisha. Ninyi ndio marefa wa kweli. No matter mnakwenda kukagua wizara gani. Nilikuwa naangalia kwenye ripoti humu, mmeeleza karibu kila wizara, kila ofisi, mmefanya vizuri. Lakini mkaangalie hili swala la kukimbilia kwenda kukagua wengine wakati huku hamna capacity ya kufanya kazi. Lakini kwa ripoti pia za balozi zetu mmeeleza, mlitusaidia kwa ripoti yenu wizi wa mabilioni ya fedha uliofanyika kwenye ubalozi wetu wa Ethiopia, na balozi wa Ethiopia nimeshamrudisha, si balozi tena kule. Na hii itakuwa ni fundisho kwetu sisi kwamba ukiharibu kwenye sehemu yako ujiandae kuubeba msalaba. Kwa hiyo niwaombe sana viongozi wenzangu sana, hii ripoti itusaidie kuyarekebisha yale yaliyotajwa. Nilikuwa nasikia hapa IGP, bahati nzuri yuko hapa, wamelipwa watu mishahara ambao wengine wameshakufa. Ndio ripoti inayozungumza. Na huyo hakujali hata kama mmetoka Musoma wote, ametandika tu. Kwa hiyo mkayarekebishe. Serikali hii haiwezi kawa inalipa mishahara ya watu waliokufa kwa taasisi muhimu kama ya polisi, wakati lock-up mnazo ninyi, pingu mnazo ninyi, mmeshindwaje kuwashika hao wanaohusika na kuwaweka huko? Kwa nini mnawazunguka? Mnashika huku wengine mlionao hapo hapo mmeshindwa kuwashika. Natoa tu mfano kwa sababu IGP yuko hapa, sio kwamba yeye ndiye ameharibu zaidi. Kwenye mawizara humo zimezungumzwa mabilioni ya fedha, mengine hayana documentation. Tukafanye marekebisho. Ndugu zangu viongozi, napenda nikiri kwamba hii ripoti nimeipokea, ripoti zote mbili. Ni ripoti nzuri kwa sababu ninaziona zimejaa uwazi. Tumepewa mtihani sisi ndani ya serikali kwenda kushughulikia hizi, lakini kila mmoja katika maeneo yake tukaanze kuzifanyia kazi. Na napenda kukuahidi Mheshimiwa Spika, tutazileta mapema sana kwa mujibu wa katiba na sheria hizi ripoti ndani ya bunge ili ziweze kujadiliwa.